Mtazamaji wa Kajenjere TV, nikukaribishe tena ambapo leo nipo katika kata ya Sinza A jijini Dar es Salaam, ambapo katika kuelekea miaka 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM, jumuiya ya vijana wa chama hicho katika eneo hili la Sinza wamekutana hapa katika makaburi haya ya Sinza A kwa lengo la kuadhimisha miaka hii kwa kusafisha katika eneo hili ambalo hapo awali kulikuwa na kichaka ama msitu mkubwa. Lakini pamoja na mambo mengine, serikali kupitia diwani wa eneo hili wamejipanga kuzungushia uzio katika makaburi haya, lengo likiwa ni kuepusha au kuondoa kabisa vitendo vya uhalifu ambavyo vinafanywa na vijana mbalimbali wanaotumia makaburi haya kujificha mara baada ya kufanya uhalifu huko maeneo ya mitaani. Ungana nasi hadi mwisho kujua nini kinaendelea hapa katika kuelekea maadhimisho ya miaka 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo yatafanyika, kilele kitakuwa ni siku ya tarehe 3 mwezi wa pili mwaka huu.
Kama ambavyo makundi mbalimbali ya watu yamekuwa yakifanya kuja kusafisha eneo hili ili kuwaheshimisha wale ambao wametutangulia. Lakini pia nitumie fursa hii pia kuzungumza na kutoa taarifa kwamba kamati yangu ya maendeleo ya kata, yani WDC, tuliketi wiki moja iliyopita na kuunda kamati ya kuhakikisha kwamba sasa makaburi haya yasiendelee kubaki wazi kama hivi, kwa sababu kuna vitendo vya uhalifu vinafanyika maeneo haya. Kwa hiyo tumeunda kamati ambayo inakwenda kujenga uzio katika makaburi haya ili kuhakikisha kwamba mazingira haya na maeneo haya yanakuwa salama, yanakuwa masafi, lakini pia hakuna mwingiliano na shughuli zingine za kibinadamu. Kwa niseme tu kwamba tukio hili ni tukio zuri, ni tukio ambalo ni la kijamii, lakini pia linakwenda kutengeneza mazingira mazuri katika eneo hili la kata ya Sinza.
Kila yanapofanyika baada ya muda yanaota tena. Kwa hiyo maana hii ni mazoezi endelevu katika maeneo haya. Na faida nyingine ya kufanya usafi kwenye haya maeneo, kwanza kuondoa mapori. Sawa eh? Kuondoa mapori, vichaka ambavyo watu wengi wangeweza kufanyia uhalifu. Sasa yanapokuwa katika mazingira ya weupe, maana yake mtu yoyote kufanya uhalifu pia inakuwa ni ngumu kwake.
CCM oye!
Oye.
Naitwa Kasim Nangu, mwenyekiti wa CCM wa kata hii ya Sinza. Leo hii tumekutana hapa kwa dhumuni kubwa kutimiza miaka 48 ya CCM. Lengo kubwa kukusanyika tuwe pamoja, lakini hadhara hii imefanywa na jumuiya yetu ya vijana ya CCM ambayo inaongozwa na mwenyekiti wa vijana Juma Ramadhani Mkangama wa kata. Lakini tumejumuika hapa leo kwa ajili ya kufanya usafi, usafi ambao tunafanya katika makaburi haya ya Sinza, yako Sinza A. Mkusanyiko huu ni kwa ajili ya kuunganisha pia watu tuwe pamoja.
Sisi kama Jumuiya ya Umoja wa Vijana katika kata hii ya Sinza tumewiwa kukusanyika katika eneo hili adhimu kabisa, ambao kila mmoja wetu atafika hapa kwa wakati wake. Na sisi kama ambao tuko hai tumeona leo tuwatembelee wenzetu katika kusherehekea miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi na kusafisha maeneo yote haya. Kama unavyoona palikuwa na msitu mkubwa sana, lakini sasa hivi panang'aa, tunaendelea kusafisha, vijana wanaendelea kusafisha. Tumejitolea kwa nia moja, lakini pia kwa mshikamano. Lakini pia katika kukusanyika katika eneo hili, sisi kama vijana tumeona tutapata upendo, furaha na amani kwa sababu tutakutana na watu wengi. Kwa hilo ndio dhumuni kubwa la kukutana katika kusafisha. Lengo ni kuweka birthday yetu ya miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni kukutana pamoja na kujuliana hali.
Inaleta hamasa na inaleta umoja, lakini pia na kukumbuka tangu Chama cha Mapinduzi kilivyozaliwa. Lakini kimsingi tunashiriki katika usafi, ikiwa ni sehemu ya kusafisha maeneo yote ambayo tunaona ni muhimu. Hii ni eneo muhimu, wenzetu wamelala hapa katika Bwana, lakini tunapofanya usafi tunapata thawabu pia, lakini pia ndo matendo ya huruma. Kwa pamoja tunashukuru kwamba tunapokuwa tunafanya usafi tunawakumbuka wenzetu na tunaenzi wenzetu, ndio maana yake, na sisi ndio tunafanya kazi hii. Lakini sisi kama serikali ya mtaa Sinza C, sisi ndio wajibu wetu kufanya usafi. Kwa tunaposikia tu kwamba kuna sehemu ya kwenda kufanya usafi, sisi lazima tuungane nao tukiamini kwamba sisi ni sehemu ya usafi na ndo kazi zetu.